Tabia tano ambazo mke au mume hawezi kuziacha hata kama ataingia katika ndoa. Ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna tabia ambazo mwanaume au mwanamke anaweza akaziacha, lakini kuna tabia tano ambazo ni ngumu sana mwanaume au mwanamke kuweza kuziacha kwa sababu ya mahusiano au kwa sababu ya ndoa. Kwa hiyo kama utakubali kuingia katika ndoa au katika mahusiano na mwanamke au mwanaume mwenye hizi tabia, fahamu kabisa kwamba ni ngumu sana kuweza kuziacha huyo mwanaume au huyo mwanamke hizo tabia. Tabia ya kwanza kabisa ni tabia ya mwanaume kujichua. Kama mwanaume ana tabia ya kujichua, hawezi kuacha kujichua kwa sababu ya mahusiano au kwa sababu ya ndoa. Na pia tabia ya pili ni tabia ya mwanamke kujichua. Kama mwanamke ana tabia ya kujichua, haiwezi kuacha kwa sababu ya kuingia katika mahusiano au kuingia katika ndoa. Kwa hiyo ni mojawapo ya tabia ambayo ni ngumu sana mwanamke kuweza kuiacha kama atakuwa nayo. Na pia tabia ya nne ni tabia ya umaraya. Kama mwanamke ni maraya, hawezi kuacha hiyo tabia kwa sababu atakuwa amezoea mioko tofauti tofauti ya wanaume. Kwa hiyo ni mojawapo ya tabia ambayo kama mwanamke amezoea umalaya wake kufanya mapenzi na wanaume tofauti tofauti, ni kwamba hawezi kuacha kwa sababu ya mahusiano au kwa sababu ya ndoa. Na pia tabia nne ni tabia ya tongoza tongoza kila mwanamke anayemuona machoni pake. Kama mwanaume ana hii tabia ya kutongoza tongoza kila mwanamke anayemuona katika uso wake, mfahamu kabisa kwamba haiwezi ikawa sababu ya kuacha kwa sababu ameoa au kwa sababu yupo katika mahusiano. Na pia tabia ya mwisho kabisa, tabia ya kula kisamvu au kuliwa kisamvu. Kama mwanamke amezoea kuliwa kisamvu au ana tabia ya kuliwa kisamvu au mwanaume ana tabia ya kula kisamvu, kwa kawaida ni ngumu sana kuweza kuacha kwa sababu eti ya kuingia katika mahusiano au kwa sababu ya kuingia katika ndoa. Hizi ni tabia ambazo kwa kawaida watu ambao wanakuwa nazo huzifanya kwa asili kama watakuwa katika mahusiano au katika ndoa, ili hali ni ngumu sana kuweza kuziacha kwa sababu ni tabia ambazo zinakuwa zimemfanya mtu aweze kujua kama ni maisha ya, yani ni maisha ya kawaida kwake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua hilo kwamba kuna tabia ambazo mwanamke au mwanaume anaweza kuziacha, lakini kuna tabia ambazo mwanaume au mwanamke hawezi kuziacha hata kama atakuwa katika mahusiano au hata kama atakuwa katika ndoa. Nikumbushe pia, kama unahitaji kuweza kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yataweza kunusuru ndoa, hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kimeelezea kiundani zaidi namna ya kuweza kumpata mtu sahihi wa kuingia naye katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Unaweza kupata hiki kitabu kwa shilingi 15,000. Kama utahitaji ushauri ama video za staili za mapenzi ama mambo mbalimbali yanayohusiana na kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36 ili uweze kupata hiki kitabu. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.